Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Utamu wa Penzi sehemu ya 14. Ilipoishia. Nakumbuka nilikuja kuamka tayari nipo chumbani kwa Yasinta. Tena imefika asubuhi. Sasa wakati pombe imeisha, akili ndiyo inaanza kusoma. Nilikuwa naangalia mazingira ya kile chumba. Kiukweli kilikuwa kinakupa hamasa kuwa mwenye chumba kajipata. Sasa nilipotupia jicho chini nilishangaa kukuta nguo zangu zipo chini. Na nilipofunua shuka na nilipojiangali, nilikuwa uchi kabisa. Endelea. Yasinta. Nilimwasha Yasinta ambaye alikuwa kwenye usingizi mzito. Vipi tena Juma, mbona tuamshana kama kuna ugomvi? Mbona nipo uchi vipi tunavuana nguo bila sababu? Nilimuuliza hivyo Yasinta ambaye aliposikia hivyo aliniangalia na kusikitika. Kwa hiyo we unafikiri mimi nimekubaka au? Jana ulitapikia hiyo minguo yako. Na sijui utaendaje kazini. Nimeona shida kukuweka kwenye kitanda changu na minguo yako, hivyo nimekusaidia kukuvua tu. Yasinta alinijibu hivyo ila bado aikiungia akili sasa kama kutapikia nguo ndo hadi boksa. Boksa yako ipo hapo chini, embu iangalie kwanza. Yaani jana umekojoa kama mtoto, angalia hapo ulipolala. Yasinta aliniambia na kunionyesha. Kiukweli ilikuwa aibu. Kwanza nilikuwa sikumbuki hata ni lini ilikuwa mara yangu ya mwisho kujikojolea, ila leo na utu uzima wangu najikojelea tena mbele ya demu. Basi samahani Yasinta, nilikuelewa vibaya. Nilijaribu kumuomba msamaha Yasinta na yeye akanikubalia. Usijali wala nini, hakuna shida. Yasinta alinyanyuka kutoka kitandani. Akafungua kabati na kutoa nguo. Shika, vaa hizi ni za mpenzi wangu. Na kuwazima tu. Ukimaliza kazi leo uje kufua nguo zako. Najua kwa kulala haujapata bado, nitakusaidia. Najua mpaka mwisho wa mwezi huu utapata hela yako. Yasinta alinipa nguo na kunielekeza bafuni. Niliingia bafuni kupata maji. Baada ya kumaliza tulijianda, Yasinta naye akajianda. Hivi una simu kweli? Yasinta aliniuliza. Ninayo, ipo kazini. Nilimjibu Yasinta. Naomba namba zako maana leo nina ratiba yangu, kama itatiki ni kuelekeza sehemu napo acha ufunguo. Da, simu ninayo ila laini sina. Baada ya kumjibu hivyo Yasinta alichukua kipochi chake na kutoa laini. Shika hii, sema ina deni na hisi ni 7,000 tu. Utalipa utaitumia. Yasinta alinikabidhi laini na kunitajia namba ya siri. Tukaongozana hadi kazini. Mpaka tunaingia ilionekana kabisa kuwa tupo pamoja na tumetoka sehemu moja. Sababu tulikuwa tunapiga stori mpaka tunapoingia kazini. Leo Lameki aliponioa alicheka kwanza. Yaani jamaa hauna hata wiki umeopoa mchumba misikuwezi. Mchumba gani tena niliuliza, nilikuwa sijajua kama amemaanisha Yasinta. Huyo Yasinta ni mgumu sana, sijui wewe umempataje. Amna bana, alinisaidia tu. Si unajua sina pa kulala. Nilimjibu hivyo Lameki. Du, kumbe bado haujapanga, sema na uhakika mshahara wa kwanza lazima upange bana, bosi anatoaga kibunda cha maana. Tulimaliza stori leo iliishia bila kumuona Zakia. Nilirudi kwa Yasinta nikawa nalala pale. Kuna siku alikuwa anaenda kulala kwa bwana ake, hivyo ananiachaga peke yangu. Siku zilipita, mazoea yangu na Yasinta yakawa makubwa zaidi. Kiukweli nilianza kuvutiwa naye ila sikuweza kumwambia sababu aliniambia kuwa ana mtu wake pia alikuwa anaendaga sana kulala huko. Japo sikuwahi kumuona huyo jamaa wake. Nakumbuka nilienda kujifunza kuendelesha gari. Na mimi nikawa najua hivyo nikawa namsaidia Lameki. Ulipita miezi miwili sikuweza kulipwa mshahara zaidi ya pocho za kawaida tu ambazo ziliweza kusongesha maisha. Sababu kama tukishusha mzigo huwa tunapewa pesa. Mazoea kwa Zakia nilipunguza sio kidogo ni sana. Tena jina la kumuita bosi ndio lilikuwa la kwanza kila ninapokutana naye.
Nilikuwa na hamu sana ya kupokea mshahara. Maana hata nilipowaambia watu kuwa bado sijalipwa wengi waliniambia kadri pesa inavyochelewa ndio inazidi. Nakumbuka kuna siku niitwa na Zakia, nilipofika na aliponiona alitabasamu. Siku na neno sababu pembeni kulikuwa na bosi mkubwa Suba. Kijana, leo unapokea mshahara wako wa kwanza, nadhani huu ndio utakubadilishia maisha yako. Zakia kaniambia kuwa ulifukuzwa kwenu. Pole sana. Alimaliza kuongea na kunikabidhi bahasha ambayo kiukweli ilinona. Hiyo ni milioni 10, najua bado haujapanga ila itakusaidia kuanza maisha yako. Pia shika hii funguo, utachukua gari moja la Meki, utamwachia lile, wewe utachukua lile jeusi. Kuanzia wiki ijayo utakuwa unapeleke mzigo peke yako jijini Dar. Kiukweli nilifurahi, nilikuwa natoa asante kama chawa vile. Baada ya kumkabidhiwa pesa na ufunguo, leo nilikuwa na furaha sana. Lazima nitoke na Yasinta tena leo, nitamwambia ukweli kuwa nampenda. Alafu anapenda sana pombe, lazima ninunue. Nilijisema kimoyo moyo. Nikapitia baa nikachukua bia. Nilienda kwenye duka la nguo za kike, nilinunua nguo kibao za kike kwa ajili ya Yasinta. Nilirudi mpaka napo ishi mimi na Yasinta. Nilieka mazingira safi nikimsubiri aje. Nilijitupa kitandani. Nikawa namtumia meseji. Kipenzi, leo wahi kurudi, nina zawadi yako. Ni kawaida kumwita Yasinta kipenzi sababu sio mwanamke mbaya, ni mzuri. Hiyo mazoea yetu yalikuwa ya karibu sana. Muda ulipita bila kujibiwa meseji. Sasa wakati nipo chumbani nilisikia zogo nje kama watu wanagombana. Nje ya chumba kile. Ghafla mlango ulifunguliwa, waliingia wanaume wanne walioshiba na kujazia kweli kweli. Sasa je, nilijua lazima awe umu ndani. Wewe ndo unapenda wake za watu. Nilisikia sauti ya mtu nyuma ya wale jamaa wanne, nilipoangalia aliingia jamaa mwingine, ikafanya idadi ya wanaume iwe watano. Pembeni alikuwa na Yasinta ambaye alikuwa analia ila mdomo umezibwa. Sasa utamuona basha wako anavyoiponza East Africa. Leo atajua kuwa mke wa mtu sumu. Nilishtuka kusikia ule msemo. Nimefanya nini mimi? Nilijitahidi kujitetea lakini wale jamaa alizidi kuja nilipo. Itaendelea.